Hebu ndio niazime shilingi 3000. Nitakurudishia sasa hivi.
Mama na asubuhi yote hii mimi ndo hata biashara sijafungua, mimi 3000 naipata wapi jamani?
Sasa hii mambo ya asubuhi biashara hujafungua inahusu nini?
Mtu ameshawaambia sababu ya yeye kutokwenda. Hiyo ulazima inatoka wapi?
Kwake kuna ulazima.
Haina umuhimu.
Jasmine.
Hakuna umuhimu wowote kwa sababu hata hawa watu wake ni nani aliyewahi kuja kumwangalia hapa TR?
Ona dokta, najua unamfahamu na niliambiwa kabisa kwamba nikikuuliza kila nitakachokuambia lazima utaenda kumfikishia Bia.
Kwa kweli mimi simjui kabisa mimi.
Dokta, wewe unajua kabisa alichokipitia yule mtu. Hivi kwa nini unashindwa kumsaidia?
Sasa wewe huyo mgonjwa unaouliza yuko hapo hospitali au yuko wapi?
Hapana.
Yuko wapi sasa?
Yuko nyumbani.
Sasa sikauliza huko nyumbani. Sasa unaniuliza mimi ili waje sasa?
Hata ungekuwa wewe Jasmine. Mimi yule mzee sikuwa na mahusiano naye mazuri. Amefikia hatua mpaka ya kutaka kuniua. Afu eti leo nitoke niende kwenye msiba wake. Lakini naongea sieleweki, naonekana tu kwamba mimi ni mnafiki mwenye msiba na sina uchungu wowote.
Naongea na wewe.
Bia, hauna jipya hata moja. Kila siku umekuwa ukirudia maneno yale yale. Sasa kwa taarifa yako basi, hili mimi ningelifanya bila ya ushauri wa mtu yoyote yule.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hello.
Hello.
Habari ya saizi?
Salama, habari ya kwako?
Vipi, unaenda site nini? Maana naona mpaka saizi bado uko nyumbani haujaingia ofisini.
Ndio. Karibu. Ikiwezekana tuongozane.
Unaenda na Suzi?
Umejuaje?
Mimi nifanya kubahatisha tu.
Umepata.
Asante sana.
Karibu.
Umependeza wenyewe. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, nakusubiri nje basi. Injinia kashafika kwa tusubiri sisi.
Sawa. Haya. Baby, umekuja wakati mzuri.
Hello, BI. Unamaanisha James ama
Yoyote tu.
kwa nini?
Mimi nachoka kila siku kusema neno moja bwana.
Ah, okay. Ili mimi naona tutalifanyia kazi itakapofika sehemu yake.
Kaka, unajua kweli nimechoka.
Pole na pongezi bwana. Manake Matias angetumbua vibaya sana.
Kaka, si unajua mimi na wale vijana wangu.
Na ndio.
Tukiliamua letu.
Wale vijana kiboko sana. Manake wanafanya kazi na kupoteza ushahidi.
Wale vijana ni hatari. Hivi ngoja niulize, nani yule Tamari bado anaendelea kumsumbua James?
Hilo sijui, hebu ngoja nitamuuliza James. Yeah.
Muulize maana kama anamsumbua tutajua jinsi gani ya kufanya.
Ari.
Yeah, mambo Hindu.
Poa tu, vipi?
Poa, niambie.
Karibu basi, hata unisalimie kwa karibu, angalau unipe mkono wa baraka, walau unifunge mapema. Mbona unasimama huko jamani?
Ndio bwana.
Hey, mambo. Ah, nilikuwa nakwambiaje? Umepata habari za nani? Za Na?
Yeah, lakini si amepatikana tayari.
He, amepatikana ndio, lakini unajua alipokuwa?
Yeah.
Mwenzio alikuwa kwa mwanaume.
Hayo mambo yake lakini.
Sasa mambo yake kivipi? Yule mtoto bora hata ukumuwaza kabisa. Yaani vinginevyo angekukwamisha kabisa kimaisha yule dada. Nakwambia ukweli.
Hindu, acha mimi niende na haraka zangu bwana.
Hapana. Mbona una haraka? Hata hivyo mimi nakusifia tu, bora hata ung'ang'ania hao wengine ulionao. Wazuri, watoto wazuri wazuri wa mjini wenye pesa zao.
Hao wengine ndo kina nani?
Si Jasmini na wale wengine nisiowajua majina.
Hindu, nimekwambia nina haraka. Acha niende zangu.
Haya poa, lakini urijali wako unasaidia ndugu yangu.
Kaka, basi utampa feedback ya yote yale ambayo tumeongea.
Sawa. Hakuna tatizo kabisa.
Niacha niondoke jamani, kwa elini.
Ndio unaenda msibani?
Hapana, nitaenda baadaye kidogo.
Okay.
Haya, siku njema.
Sawa. Mbona naona kama uko sawa?
Maisha tu.
Ama unafikiria Tiara kulia kutaka kupeleka hospitali?
Nimefikiria usiku kucha, lakini dakika kadhaa kabla nilifikiria maisha yangu. Nawaza jinsi gani na mimi maybe nitakufa. Kwa sababu naona watu wanakufa tu bila sababu. Matias kavunjwa mishipa ya shingo.
Achana nao.
Mama, niko namtafuta James hapa, nipe majibu yangu kwa mara ya mwisho.
Mimi naona si sahihi, lakini kama unaona ni sawa, basi sawa, fanya utakavyo.
Sasa sio sahihi kivipi?
Si sahihi kwa sababu hata mwenyewe James amechanganyikiwa. Kulazimisha vitu avifanye ambavyo hana mpango navyo kabisa. Mpe muda. Muda ni tiba, Suzi.
Nimekuelewa mama. Hem, tuondoke.
Wale mafundi uliowapa ile pesa ya nondo.
Ya, shamalizana nao.
Ndiyo, nakusikia.
Uko wapi?
We sema nakusikia.
Kwa hiyo
Yeah. Ndio.
unajua umeniachia msala huu.
Msala? Msala gani?
Mwanao amekasirika.
Wewe huyo achana naye. Jibu lake ninalo mimi huku, wala sikusumbue.
Unajua wakati tunazungumza mwanao alikuwa mlangoni anakusikiliza.
Sawa sawa sawa. Yaani sisi tunahangaikia vitu vya maana, yeye anakuja kuleta ujinga huku. Au kwa vile anajua siwezi kumuua.
Huyu pia ananiudhi.
Mtu anapenda kuchukulia jambo rahisi.
Karibu mama yangu kipenzi.
Asante. Nilikuona ulikuwa unaongea na Hari hapa.
Ni kweli nilikuwa naongea naye.
Ulimuita au yeye alikuja mwenyewe hapa? Maana nimeoneni kila kitu nimeona.
Nimemuita mama.
Haya, mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Bida, si mambo ya maisha tu jamani, vijana sisi tunayaongea jamani.
Hivi wewe Hindu, wewe huwezi kumuita mtu kama hauna umbea. Alafu wewe uongelee maisha. Wewe maisha ya nini? Wakati mambo yako yote wewe kwa waganga. Na hata hao viruka njia wenzio mambo yenu mmeelekeza kwa waganga. Bwana, tusidanganyane hapa. Niambie ulikuwa unaongea nini na Hari?
Mama, sikiliza nikwambie. Mimi nimeongea na Hari kweli. Nilikuwa nampa tu habari za Nana. Si unajua Nana amepatikana mama.
Mimi inanihusu nini?
Basi ndo nikaa namueleza mimi Hari kwamba Nana amepatikana na alikuwa kwa mwanaume. Lakini kingine nikawa namsifia jamani kwa kupata wachumba wazuri wazuri tu. Kwani nimefanya kosa hapo mama?
Sikiliza Hindu. Hayo unayoniambia kama ndio ya kweli au sio ya kweli, lakini mimi ukweli nitaupata, nitamuuliza Hari. Hindu, kama utakuwa umenidanganya, haya maneno unayoniambia hapa, nitakachokuja kukinukisha hapa, hutoniamini na wala huwezi kukubali kwamba ni mimi. Upo bidada? Habari ndio hiyo.
Tusitake kuchukulia mambo kirahisi sana. Unajua yule ni mtoto wetu tunayemtegemea katika kufanya kazi zetu.
Natoka lini ulionyesha kujali?
Hey, usitake kuniuzi.
Sina kuuliza tu.
Unajua mimi nilikuwa sijali kwa sababu nilikuwa sina sababu ya kujali. Na leo mimi najali kwa sababu ninayo sababu ya kujali. Wewe unachukulia kuua ni jambo rahisi sana, lakini patakapotokea dosari, wewe ndio utajua damu ya mtu ni mbaya kiasi gani.
Shama, wewe ushazeeka. Acha mengine tukusaidie.
Mbona pombe tena?
Suzi.
Alafu unaonekana kama hauko sawa.
Huwezi kuamini Suzi.
Kuna nini kwani?
Nimemsikia mamangu akipanga kuniua.
Hawezi.
Naweza Suzi.
Mimi nakwambia hawezi kukuua. Yaani huyo labda tu alikuwa amekuona upo karibu, Akaamua tu kujiongelesha ongelesha ili tu akutishe, lakini hawezi kukuua. Niamini mimi, hawezi.
Suzi, mamangu ana roho ya ajabu sana. Anaweza akafanya kitu chochote kile kwa wakati anaotaka.
Kwa hiyo tunafanya nini sasa?
Nataka kukimbia kwetu.
Naona hata uogopi siku hizi.
Sasa mimi ninachoogopa nini zaidi ya kifo tu? Niogope nini? Wewe unataka mimi niogope nini? Kwani wewe ni nani?
Vipi mwanangu, unajisikiaje sasa baada ya kunywa chai?
Kwa mbali nasikia nafuu.
Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Umejizoesha vibaya, kichwa kinauma usipokunywa chai.
Yaani.
Hey.
Hey, Hari. Nilikuwa nakusubiri ujue.
Unataka kuondoka kwani?
Hey, nataka niende benki nikatoe zile hela za kuwalipa wale wafanyakazi.
Okay. Kwani umefika muda mrefu?
Kaa basi.
Ah. Vipi mama?
Nipo baba na mkwe wangu.
Naona wenyewe mna enjoy.
Habari njema.
Okay.
Nimeongea na familia yangu kuhusu Hari kwenda kujitambulisha.
Kweli? Ha. Mungu, hongera sana mwanangu, hongera sana mwanangu. Mwah.
Asante mama.
Nashukuru sana mwanangu.
Mm.
Harusi tunayo.
Harusi tunayo.
Nini?
Hamna.
Unafikiria kufanya nini?
Ndio maana nimekuita hapa Suzi, ili tuongee, tujadiliane, tujue tunafanya nini kwa pamoja. Suzi, wewe ni mwanamke ambaye nakuthamini sana kwenye maisha yangu. Nakupenda sana Suzi. Sana.
James, mimi naona kwa sasa tungeachana na mambo ya kupendana. Kwa sababu mimi na wewe ndo tunajua ukweli uko wapi.
Okay. Kwa hiyo hutaki tuongelee kuhusu mapenzi? Sawa. Suzi, Mimi nataka kutoroka kwetu.
Hiyo sio idea nzuri James. Yaani mimi nakuhakikishia kabisa mama yako hawezi kukuua. Yaani ni hawezi. Niamini mimi hawezi.
Suzi, kwa nini unasema hivyo?
James, mama yako yule yuko tayari kufanya mbinu yoyote ile ili tu kunitenganisha mimi na wewe. Ili wewe ukamwe Tiara. Lakini sasa kama kukuua atakuua wewe baada ya kumuoa Tiara, lakini sio sasa hivi. Kwa usalama wako sasa ni bora hiyo ndoa yako na Tiara uipeleke mbele. Hiyo ndio pona yako. Baadaye basi.
Halo? Wewe unataka nini? Unataka nini? Niambie wewe unataka nini?
Nitakuja soon kama unataka kuniona.
Kwa nini yuko so interested kwa mtoto? James anasema sio yeye. Huyu jamaa ni nani? Na awe nani na anataka nini hasa? Ama iwe ni familia ya Tiara. Lakini kama ni familia ya Tiara, kwa nini simchukue mtu wao? Wamwache aishi na watu wengine?
Karibu.
Asante.
Ya, nimeacha melala. Of course aliniuliza. But sikuwa na namna, ibidi nimuombe msamaha. Ya.
Kwa hiyo niona mimi muongo.
Hapana, msalaba wote nimeubeba mimi.
Tatizo ameelewa.
Mbona kulikoni?
Yaani mimi najiona kabisa ni kama najilazimisha.
Kwani amekufanya nini Jasmine jamani, eh?
Hajafanya chochote mama. Lakini naona ni kama sio haki kujifanya unampenda mtu wakati moyoni hayupo kabisa.
Kwani mliongea nini wewe na Jasmine?
Nimeshachoka kutishiwa Tamari.
Oh really?
Yeah.
You think I'm here kukutishia wewe? Kama unahisi nakutishia, well and good. Fine. But niko serious than ever.
Wimbi laweza kuja kasi, kuvuruga mikakati, kuharibu yote hali. Wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa